Hivi unajua kuna kitu mimi najiuliza wakati huu ukionea huruma au wa China, kuna swali ambayo unajiuliza.
Mm.
Hii waziri wa ujenzi inakuwa si mara ya kwanza kwa yeye kumuona akiwataka wakandarasi wa miradi mbalimbali za ujenzi kuweza kuhakikisha kwamba wanaongeza kasi ya kukamilisha huo mradi au kuwataka au kuweza kuwapa tukisema makalipio au matishio,
Mm. Masharti.
akiwapa masharti ya kukamilisha mradi kwa haraka kutokana na au wakandarasi kuwa wazembe katika kuweza kutekeleza ama kufanya mradi, tunaona yakuwa yanafanyika sana. Sasa huwa anajiuliza kwani hao wakandarasi na serikali huwa wanapewa mkataba ya namna gani
Mimi.
ambayo inawafanya hao wakandarasi wao wanakuwa wanashindwa kufanya kazi kwa kuihofia ama kuitii serikali, badala yake wanakuwa wanafanya kazi taratibu, hali ambayo inapelekea mpaka waziri tena kwa mara nyingine anamkuta anaenda pale na kuanza kutoa masharti ambayo hatujui ni kinyume na mkataba au ni wale wanashindwa kutekeleza mkataba kisawasawa ama ni vipi. Kwa sababu hata katika kazi zetu za kawaida, Mama Kamila, mfano mimi hapa ofisini nikionekana utendaji kazi wangu mimi hauendi sawasawa, hatua ambayo inafuata pale ni kuwekwa pembeni na kuwekwa mtu mwingine.
Mm. Mm.
Sasa inakuwaje kama hivi? Yani hii inatafsiri kitu gani? Mwekezaji haiogopi serikali
Mm.
au inakuwa ni vipi? Kwa sababu katika yote haya mwisho wa siku mwananchi hauwezi kumtafsiri kwamba mkandarasi huyu aliyewekwa na serikali, yani kwamba serikali imetimiza wajibu wake ya kumleta mkandarasi, mkandarasi ndio mzembe.
Mm. Mm.
Yani yeye atachosema tu ni kwamba serikali ndio wazembe, serikali ndio imeshindwa kufanyaje kutufanyia hizi mabarabara kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri, yeye anabaki katika safe zone.
Serikali ndio imesababisha. Mm.
Sasa kitu gani ambacho wanakubaliana hapa kati ya pande hizi mbili, pande ya serikali na huyu mkandarasi? Mpaka tunaona vitu kama binafsi mimi huwa sifurahishwi pale ambako naona kiongozi kama waziri anakuwa anaenda na kutoa tena masharti kwa sababu tu mradi hauendi sawa sawa, na kumtaka sasa yule mkandarasi pale aweze kuona namna gani tena anachukua hatua za kuona kwamba basi aidha anaongeza spidi au anaongeza ufanisi katika utendaji wake, wakati huyo mkandarasi hata hiyo kazi yenyewe kwanza kuipata kwenyewe aliupata kwa ushindani baina yake na wazabuni wengine, yeye akashinda.
Mm.
Yani wai awe anafanya ile taratibu.
Mm.
Iwapo unaanza kutengeneza pia watu wanaanza kuhisi au huyu jamaa alipwi kwa wakati mkandarasi, au pengine kuna mikono mingi paka yeye amepata hii dili, hii tenda.
Mhm.
Issue inakuwa ni nini? Mtu kuanza kufikiria kwamba mkandarasi ni mzembe inakuwa labda ni moja kati ya sababu za mwishoni sana.
Mm.
Kwa sasa hapa katikati paneo nini? Why mkandarasi anashindwa kuwa muoga kwa waliompatia kazi ambao ni serikali?
Sasa mimi mm.
The Bantu, The Bantu.